Naam, kwa ladha ile ile na kipekee tupo hapa kwa ajili ya kuweza kujuza yaliyojiri katika upande mzima wa kimichezo. Hii ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV. Karibu tuweze kujiongea kwa pamoja kuweza kutazama yote hayo ambayo yameweza kutikisa anga katika upande huo wa kimichezo. Zaidi utakuwa na mi top score rate footer jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, nitakuwa sambamba na Omar Hassani mzee wa Dimbani ambaye nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuweza kumjuza mtazamaji ama kujuza wewe ambaye unatazama wakati huu hayo ambayo tuko nayo katika upande mzima wa kimichezo, na tutakuja kugusia kwa undani zaidi. Omar Hassani, na bila shaka uko poa.
Mimi niko vizuri.
Naam, sasa ni wakati wa kwenda kutazama yote hayo ambayo tuko nayo katika upande mzima wa kimichezo, lakini nikumbushe tu kwa usisahau kuwa karibu nasi pale ambapo utakuwa umesubscribe Uhondo TV na kubonyeza ile alama ya kengele, lakini pia unayo nafasi ya comment hapo na kuweza kutuambia una maoni gani juu ya hiki ambacho tunakwenda kukizungumzia hapa ndani ya Uhondo Michezoni. Tuendelee kutazama hayo yote ambayo tuko nayo katika upande mzima wa kimichezo, na sasa tuna taarifa kuhusiana na Haji Sunday Manara. Jana kuna mambo kadhaa ama mambo mbalimbali ambayo yaliweza kuibuka kuhusiana na Haji Sunday Manara pamoja na klabu ya Simba. Leo hii Haji Manara akizungumza na kituo cha EFM Radio katika moja ya kipindi cha michezo ameweza kuzungumza masuala mbalimbali juu ya Simba na zaidi kuelekea mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya awali, mchezo wa marudiano dhidi ya Plateau United katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 za jioni. Tuje tutazame hayo masuala ambayo Haji Manara ameweza kuzungumza. Moja kati ya hoja za msingi ni hoja takriban 4-5 ambazo sisi tutakuja kuzizungumzia hapa kwa undani zaidi. Omar Hassan, tuanze kuzungumzia hoja ya Sunday Manara kuisifia Yanga. Tutazame ameisifia Yanga kwa upande upi?
Haji Manara akiwa katika mahojiano na EFM alizungumzia namna ambavyo Yanga wanacheza kwamba ni timu ambayo ukiangalia kiufundi si timu ambayo imekamilika katika kila maeneo, lakini kitu ambacho kinawasukuma zaidi ni ile spirit ambayo wako nao, ni ile hamasa, kwa maana ile dhamira waliokuwa wako nao, na ndio ambayo inapelekea wanakuwa wanapata matokeo. Alirejea moja ya mchezo ulikuwa ni kati ya Yanga wakicheza na KMC, ilikuwa ni Mwanza pale, mabao 2-1, lakini mchezo ule walianza kuongoza KMC kupitia goli la Hassan Kabunda, lakini unaona baada ya lile goli kufungwa ni Yanga ambayo ilianza kupambana kwa kiasi kikubwa sana, na baadaye wakaja kufanikiwa kupata mabao hayo mawili. Mabao hayo mawili yalipatikana kutokana na ule msukumo ambao Yanga walikuwa nao. Alitolea mfano hata mpira ukitoka, namna ambavyo walikuwa wanaenda kurusha, kitu ambacho alikilinganisha na kwa Simba, akasema kwamba Simba hicho kitu hakionekani, ile commitment. Unaweza ukarejea baadhi ya michezo Simba ambao wamecheza, unaona kabisa Haji Manara alikuwa na hoja katika hilo ambalo alizungumzia. Ukirejea vizuri mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, unaweza ukaona Simba walipoteza ule mchezo, lakini mazingira ya mchezo ulikuwa unaona bado yalikuwa hayaonekani. Kama unajua kuna ile, sio kwamba hakuna timu ambayo haifungwi, unajua kila timu inafungwa, lakini ufungwe alafu mashabiki wakitoka pale waseme kweli timu imefungwa, lakini kuna kitu tulikuwa tumekiona. Ulikuwa umeona ni Simba ambayo ilikuwa ina matatizo mengi ndani ya uwanja, ulikuwa uoni ule upambanaji wa wachezaji. Umeona ukirejea hata mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, licha kuwa walikosa mkwaju wa penalty na Boko, lakini bado ule upambanaji haukuwepo. Kwa hiyo ile spirit ambao Manara leo ndo alikuwa anaizungumzia, kwa maana kwa Yanga ipo, kwa hiyo ilikuwa haionekani. Lakini vile unaweza ukarejea hata mchezo dhidi ya Yanga, ni mchezo ambao Simba walicheza mpaka dakika 90 zinakamilika. Ukiangalia kipindi cha kwanza mpaka kinaisha hawakufika kwenye lango la Yanga, kwa maana hawakushambulia. Maana yake inakupa nini? Kwamba wana wachezaji wenye ubora, lakini ule ubora haukuonekana. Ubora wao haukuonekana kwa sababu gani? Wachezaji walishindwa kupambana kwa kiasi kikubwa, wewe ile morali, na ndio kitu ambacho Haji Manara leo amekizungumza.
Ile morali.
Na mwisho wa siku una uwezo wa kujifunza hata kutoka kwa adui yako, mtu ambaye si, yani kwamba hamko karibu, mna tofauti, lakini kama kuna kizuri anakifanya unatakiwa ukizungumzia, na ndio kitu ambacho leo Manara amekifanya na amesema, na ndio maana unaona Yanga wanaongoza ligi. Lakini kuongoza ligi sio kwamba wanacheza kwa kiwango kikubwa sana, wanacheza kulingana na ile ya morali ambayo wachezaji wako nao na inawasaidia kupata matokeo. Unaweza ukarejea michezo mingi ya Yanga, ukitoa huo wa KMC ambao yeye aliuzungumzia, rejea michezo mingine hapo nyuma utakuja kuona, rejea mchezo dhidi ya Biashara United namna ambavyo walikuja wakafunga, rejea mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Ni michezo ambayo walikuwa wanapata goli moja moja, lakini si mapema, mchezo wanachelewa kupata goli, lakini kadri muda unavyozidi kwenda mbele ni Yanga ambayo ilikuwa morali inazidi kuongezeka, mchezo wanazidi kuakisi mazingira ya mchezo. Unaweza ukarejea mchezo wao wa pili Dhidi ya Mbeya City baada ya mchezo wa kwanza kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Angalia mazingira ya mchezo dhidi ya Mbeya City, ilikuwa ni Yanga ambayo ilipambana kwa kiasi kikubwa sana na wanakuja kufunga goli kupitia Lamine Moro kwa pigo la kona. Kwa hiyo unaweza ukaona Haji Manara kwa asilimia kubwa kile ambacho alikizungumza kilikuwa kina uhusiano wa moja kwa moja na ameamua kuwa mkweli juu ya hilo kwa sababu ni kitu ambacho kina uhalisia.
Amezungumzia morali kwa upande wa wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba wanakosaje morali? Kwa maana hiki ambacho amekizungumza, kwa maana upande wake wa Simba wanakosa morali.
Ya, wanakosa, na ndio maana yeye kama afisa habari unajua wa klabu amezungumza, ni kitu ambacho kiko wazi. Ukirejea hata michezo ambayo nimekutajia unaweza ukaona ni kitu ambacho hakijafichika kwa mazingira yoyote, kwa ni kitu ambacho kipo, lakini mwisho wa siku sasa yeye ametoa, unajua mpaka anafika hatua anazungumza hivyo wazi, maana yake wachezaji sasa wanatakiwa kuamka. Umeona chombo ambacho amefanyia mahojiano Haji Manara, baadhi ya wachezaji wa Simba wameshaenda pale, unaona Amanula alishakwenda kuhojiwa, kadhalika vile vile wachezaji wengi wameenda kuhojiwa pale kina Haruna Niyonzima. Kwa hiyo ni chombo ambacho kinafuatiliwa. Wachezaji wengi wengine wameshahojiwa kwa njia hata za simu na kila kitu, hata kwa Yanga kuna kipindi kina Makame walihojiwa. Kwa hiyo ni chombo ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba hata wachezaji watakuwa ile taarifa wameipata, na ile wakiipokea katika mtazamo chanya itawasaidia sana, kwa sababu maana yake mpaka ameenda kuzungumza kwenye chombo, basi wachezaji wanatakiwa kuishi kile kitu ambacho yeye amekizungumza. Huenda ndani ya klabu wameshazungumza, lakini wachezaji wakija kupokea kwamba ili swala limezungumzwa mpaka na afisa habari kwenye chombo kikubwa kama EFM, maana yake sisi tunatakiwa tuishi hichi kitu, basi tuongeze. Kama tulikuwa tunajitoa tunadhani ilikuwa ni 100%, maana yake kumbe watu wanaona ni 40%, basi 60 ambayo tunatakiwa tufikie 100 ambayo watu wanaitaka tuiongeze ili tufike kule ambapo tunahitaji.
Wachezaji wa Simba wanalipwa vizuri kwa namna ambavyo uongozi unaeleza. Sasa inakuwaje wanakuja kukosa morali? Wanakosa morali kwa sababu ipi?
Hiyo ni mazingira ya kimchezo. Sio kwamba hawafanyi vizuri Simba. Simba unajua wako nafasi ya tatu, lakini ni kutokana na michezo ambayo hawajacheza. Wakifanikiwa kucheza hiyo michezo na wakashinda, maana yake wanafika katika nafasi ya pili wakiwa tofauti mbili na Yanga. Kwa hiyo maana yake bado Simba wapo kwenye mazingira mabaya ya kimchezo, lakini ule ubora ambao wako nao na wangekuwa wana ile morali ya kupambana, maana yake haya mazingira, hii ubora waliokuwa nao kwa sasa hivi huenda ungeongezeka zaidi. Na hilo unaweza ukilirudisha kwa Yanga, maana yake hii morali ambayo Yanga hawako nayo, wako nayo kwa sasa hivi, maana yake kama wangeikosa basi ile nafasi ya kwanza isingekuwa ya kwao.
Sasa tumekwisha kuzungumzia kuhusiana na hoja hiyo ya kwanza. Hoja ya pili, Haji Manara ameweza kuzungumza na kusema kuwa Simba haiwezi kuchukua ubingwa wa Champions League kwa maana ya ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ina maana gani? Ni kwamba Haji Manara kwa alichokizungumza ni kuweza kukatisha tamaa mashabiki wa Simba. Wakati mwingine huenda Watanzania tukawa tunajivuna, lakini unajivuna kwa jambo ambalo unaona kabisa kwa hapa haliwezekani. Sasa mara hii Haji Manara ameamua kuja na ukweli kusema kwamba haiwezi kuchukua. Kwa hiyo na hata kwenye michuano hii tutegemee Simba hawezi kuchukua ubingwa wa Champions League na mipango yao si kuchukua ubingwa wa Champions League.
Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Mpira si mchezo ambao labda kuna watu wanakaa, kuna chumba wanaenda wanacheza alafu wanakuja nje wanatoa matokeo. Ni mchezo wa wazi, ni mchezo ambao kila mtu anauona na kila mtu ana nafasi ya kuzungumzia kwa namna ambavyo yeye anaona anaelewa. Manara amezungumza kitu ambacho kiko wazi, unajua. Kwa historia Tanzania hatujawahi kupeleka timu finali katika Champions League. Umeona? Nusu finali timu haijawahi kufika kihistoria. Ushaelewa? Na amezungumza kulingana na ubora ambao wao wako nao. Muda mwingine kwenye mpira inabidi tuzungumze ukweli. Mwaka jana kwenye AFCON Tanzania sisi tulienda, Tulikuwa kundi moja na Senegal, Algeria sambamba na Kenya. Sisi tukiwa tumetokea kwenye pot 4, maana yake ni timu katika kiwango cha daraja la mwisho. Madaraja yako manne, sisi tulikuwa tumetokea pot 4, maana yake daraja letu sisi lilikuwa la 4. Media, watu mbalimbali, watu ambao walikuwa wauzungumzi mpira kiuhalisia, waliamini tunaenda AFCON na kocha Emmanuel Amunike, siku tunafika robo finali, nusu finali, finali. Ndio mawazo ambayo walikuwa hapo hapo. Wamesahau aina ya timu ambayo tulikuwa tuko nayo. Kwa bahati mbaya tumetoka bila alama yoyote na tukifungwa idadi kubwa ya mabao takriban 8 tumefungwa. Sasa ile imetokana na nini? Ile imetokana na sisi hatuna kiwango cha kufika kule, na kudhihirisha hilo tuliokuwa nao kwenye kundi moja ndio waliokuwa wameenda kucheza finali. Maana yake wale walituzidi ubora. Si kwamba walituzidi idadi ya wachezaji ndani ya uwanja, wote tulikuwa na wachezaji 11 kwa 11. Ubora wa wachezaji wao ndio ambao uliamua kile kitu. Ukija hata kwenye vilabu vyetu ndivyo iko hivyo hivyo. Al Ahly ambao ni mabingwa wa awamu hiyo waliofunga Zamalek mabao 2-1, kuna moja ya mchezaji wamemsajili. Ukija kulinganisha na bajeti ya Simba inakaribia miaka 3.
Maana yake ni karibu bilioni 9 mchezaji amesajiliwa. Bajeti ya Simba kwa mwaka ni walau bilioni 3 kwa mujibu wa Mohamed Mo Dewji ambaye ndio anazitoa. Maana yake hawa watu wameamua kuwekeza. Na ukiangalia tangu wameukosa ubingwa wa Champions League kutoka 2013 mpaka kufika 2020 wametumia zaidi ya bilioni 100 kufanya usajili, kufukuza makocha wamepita zaidi ya makocha karibu watano wamepita.
Wamestruggle.
Maana yake walikuwa wanawekeza. Kutokana na ubora wa Simba hawawezi kufika kule, wanaweka malengo madogo madogo. Lengo lao la msingi ni kufika hatua ya makundi na walifika. Maana yake msimu uliopita walikuwa wanataka tena kufika hatua ile ile ya makundi ili kutengeneza mazingira mazuri ya timu kuzoea mazingira yale na kushawishi wachezaji ambao wana ubora kuwasajili. Kitu hicho msimu uliopita kimekosekana. Maana yake msimu huu wanakuja kufika hatua ya makundi. Tukisogea huko mbele itakuwa tu imejitokeza nje ya malengo yetu, lakini yatakuwa ni malengo ya msingi kwetu kama tutafika huko. Na kitu kingine alisema kwamba ikitokea tumechukua ubingwa itakuwa ni kama tu yani ni bahati imetokea tu kwamba ile bahati tumechukua, lakini sio kwamba tuna huo ubora wa kwenda kuchukua. Na hichi ndio kitu ambacho watu wanatakiwa kukijua hata kwenye malengo tu ya kawaida. Unajua hata kimaisha, yani hivi vitu lazima uwe navyo katika mfumo wote ule. Yani haiwezekani umepata kazi leo alafu mwisho wa siku ukawa una malengo ya kujenga mwakani. Sasa hiyo kazi itakwenda kulipa kiasi gani? Kwa mazingira ya Tanzania upate kazi tu ya kawaida hivi alafu uwe na malengo ya ujenge, ununue gari, ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana yake lazima upitie mchakato wa muda mrefu ili kufikia yale malengo. Kitu cha msingi unatakiwa uwe na dhamira ya kupambania hicho ambacho unakihitaji.
Unaweza kusema kwamba leo Haji Manara kageuka kuwa mchambuzi, kwa maana akazungumza ule uhalisia wenyewe na si kwa matakwa ya kiushabiki. Kwa hiki ambacho Haji Manara ameweza kuzungumza, niwahi kuzungumza na wewe pia hapa hapa ndani ya Uhondo Michezoni wakati vipindi ambavyo tumewahi kufanya, nikazungumza kuhusu Simba katika michuano hii, nikasema kwamba Simba itakiwa wajiwekeze katika eneo hili zaidi ya hata miaka 6. Yaani kwa maana sisi tuna uhakika kufika hatua ya makundi kwa miaka takriban walau 6, na tukishazoea ndio tuanze kufikiria hatua nyingine. Lakini kwa ambacho huenda kilikuwa kinatokea kwa mashabiki wengi wa Tanzania na pengine wanasoka wa Tanzania, tukishaona mara ya kwanza umefika hatua ya robo finali, unatamani tena kufika nusu finali msimu unakuja, pengine bila kugundua kwamba ni kitu ambacho huenda sio rahisi. Kwa hiki ambacho mkizungumza Haji Manara, huenda wakati mwingine viongozi wanakuwa na mikakati yao ya ndani, kwa maana sisi focus yetu ama malengo yetu ni kwenda katika hatua ya makundi, lakini tukitoka nje kwa mashabiki tunakuja kuaminisha mashabiki kwamba sisi tunaweza kufika hata finali
Unajua mazingira ya mpira wa Tanzania au mazingira katika vitu vingi ni mazingira ambayo yanaendeshwa kihisia na kimihemko. Mashabiki wanahitaji kusikia vitu fulani hivi.
kubwa hivi.
Yaani nikupe tu mfano mdogo, ukirejea hii tasnia hiyo ambayo ipo ya usemaji, mashabiki wa Yanga wamekuwa hawaridhishwi na utendaji kazi wa maafisa habari wa kwao kwa sababu wanashindwa kufanya kile ambacho kinafanyika upande wa pili, kwa maana kwa Haji Manara.
Kwa sababu wanazungumza kweli,
Maana tuseme upande wa pili kwa Haji Manara, maana ile kuisema Yanga, ule utani ambao upo, umeshaelewa.
kuaminisha.
Kwa Yanga hicho kitu akifanywi. Unaweza ukarejea Antonio Nugaz, umemsikia lini labda wanaita kucharura au kuwakera lini anaizungumza Simba vile kama ambavyo Haji Manara anazungumza. Mashabiki wao wanataka nao vile waone. Nikurejeshe msimu uliopita, Jerry Muro ni DC huyu alikuja kuzungumzia ule mchezo wa Machi 8 akisema zile ya goli 1-0 kuna vitu alikuja navyo vile.
Ule wa goli 1-0
Angalia namna ambavyo mashabiki wa Yanga walimpokea.
viliongeza morali hata kwa wachezaji pia.
Mashabiki walimpokea. Kwa hiyo ndo sisi tumeshatengeneza mazingira ya hivyo, na ndio maana Haji Manara amekuwa akiishi katika mazingira hivyo, na ninakuhakikishia kuna mashabiki wa Simba wanamkubali sana Haji Manara. Inawezekana kuliko Simba, lakini yani huo ukaribu upo, yani kwa maana Haji Manara akiwa katika mazingira mabaya, yani wao wanakuwa kwa upande wake. Unaweza ukarejea hata ukipita katika akaunti yake ya Instagram, soma comments zile, namna ambavyo mashabiki wanazungumza, fuatilia katika vyombo vya habari mbalimbali, angalia namna ambavyo wanamzungumza, kwa maana kwa sababu ni mtu ambaye ameamua baya la Simba linalotokea yeye atatokea kulizungumza, zuri la Simba litakalotokea yeye atatokea kulizungumza. Anabeba mabomu yote kwamba chochote kinachotokea mimi nitakifanyia kazi, na ndio kitu ambacho kimemfanya yeye kuwa pekee katika hiyo tasnia. Mara kadhaa zimekuja tetesi, mara Simba wanataka kumtoa, mara nini, lakini umeona namna ambavyo yeye anaendelea kufanya. Na je, huyu atakayekuja ataweza kusimama kama Haji Manara? Ni mtu ambaye amesimama katika kile kiwango. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa soka ndio vitu ambavyo wanavipenda. Kwa hiyo
Na wakati mwingine vitu hivi vinaongeza ladha kwenye soka letu.
Na mlaji ndio kitu ambacho anakitaka. Kwa hiyo kama wewe ndio ambaye mzalishaji, maana yake unatakiwa ujikite zaidi katika kile ambacho mlaji wako anakitaka, na ndio Haji Manara namna ambavyo anaishi. Lakini yakija mazingira ya kuzungumzia mpira, ni moja ya watu ambao wana weledi mzuri wa kuzungumzia mpira, lakini anapokuja kuwasilisha hoja kwa upande kama wa mashabiki, ana nafasi hiyo. Na hata leo katika kituo hicho hicho alisema kwamba kuna muda mimi mwenyewe nazungumza kwamba hata aje Barcelona anafungwa, lakini kuna muda nikikaa mwenyewe nasema hebu Mungu nisamehe bwana, hili swala gani nimelizungumza? Lakini anakutana na nini? Kwamba mashabiki ndio wanataka vile. Kuna shabiki kweli anaenda uwanjani kwamba yani hata aje, na wapo wengi ukiwafanyia mahojiano nao watakwambia pale hata aje nani anafungwa tu, kwa sababu ni imani ambayo imekuja, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaendeshwa kwa hisia, na shabiki kwa maana ya Kiingereza wanaita fans, ndio hivyo. Ni neno ambalo limetokana na fanatic. Fanatic maana yani ni kupenda kitu pasi na sababu ya msingi. Yani unatokea tu umependa. Yani haijalishi ni mpira, uwe mziki, uwe ni kama ni movie, yani chochote kile, lakini ukiulizwa sababu, yani sasa hivi nenda kamuulize shabiki wa Yanga, hii Yanga mbona unaipenda sana kwa sababu gani? Hawezi kukupa yani sababu ya msingi hutoipata. Atakupa sababu, lakini ile ya msingi kuonyeshe mbona Simba unaipenda sana, sababu ile ya msingi akupi. Kwa hiyo na ndicho ambacho kipo, na ndio maana Haji Manara ametumia njia hiyo, na mwisho wa siku unaona namna ambavyo ameendelea kuipambania Simba ikiwa kwenye mazingira magumu, yeye ndo atatoka kifua mbele kuzungumza chochote kile, kama kutukanwa atatukanwa yeye. Jambo baya lolote likitokea kwa Simba, mtu wa kwanza kuzungumzwa ni Haji Manara. Na hiyo
Na imefika mahali watu wengine wanatumia Haji Manara kama ndo Simba. Kwa maana Simba ikifanya vibaya watu wanaanza kwanza kwa Haji Manara, Haji Manara, Haji Manara.
na ukiangalia hata idadi ya wafuasi wake amewazidi klabu. Yaani ni mazingira ambayo unajua Tanzania sisi kuna mazingira fulani tumewatengeneza na ndo tunaishi nayo hayo. Ukiangalia Haji Manara ni maarufu sana unajua kuliko hata wachezaji wa Simba. Yaani ukienda hata kwenye mitandao, na hilo lipo hata kwa ukija kwa Yanga. Antonio Nogas ana wafuasi wengi wa mtandao wa Instagram, wa Instagram kuliko hata wachezaji wa Yanga. Kwa maana tumetengeneza mazingira hawa watu ndio wawe ndo nembo ya klabu. Sasa kwa kuwa yeye ndo nembo ya klabu, litakalotokea baya akilizungumza yeye, kalizungumza mtu mwingine, atakuja kuambiwa yeye, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anaisemea nini? Anaisemea klabu. Na katika maisha tu ya kawaida inapotokea hatua kwamba linatokea jambo baya alafu watu wengi wakakuzungumza, ujue kuna ukubwa uko nao. Kwa hiyo kuna namna unatakiwa kujitathmini. Yaani hata kwenye familia, mtoto mdogo hivi akifanya kitu kibaya inaweza lisiwe kubwa, lakini mtu mzima ambaye kwenye familia ni mkubwa akifanya kitu kibaya, familia nzima inawezekana hata ukoo ukaambiwa bwana kafanya moja mbili tatu, kwa sababu tayari wewe kuna ukubwa unao. Kwa Haji Manara haya yote ambayo yametokea juzi na jana, maana yake yeye ni mkubwa kwenye soka la nchi hii, kuna vitu vikubwa yuko navyo, na ndio maana watu wameendelea kumzungumzia. Kitu kizuri yeye mwenyewe amekuja na amezungumza kiweledi kwa kiasi kikubwa sana.
Naweza kusema kwamba Haji Manara ni moja kati ya watu ambao binafsi naweza nikampongeza kwa sababu ukiangalia Simba iliweza kufungwa michezo miwili ya ligi mfululizo, lakini baada ya Haji Manara kuja kuzungumza na kusema kwamba hawa tutakwenda kwa tutapita na tutachukua ubingwa kama ambavyo tuna nafasi ya kuweza kutetea ubingwa, na kiweza kuonekana kwa upande wa Yanga akaanza kutoa sare, kile kitu kaanza kuongezea kujiamini mashabiki wa Simba, na hata walipokuwa wakitoka kuzungumza anasema kwamba yani wakasahau kabisa ile kufungwa mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo nasema kwamba Haji Manara ameweza kufanikiwa katika hilo, na huenda pengine viongozi wa Simba ambao wako juu katika ngazi za juu lazima waanze kujitafakari katika hili kutokumpoteza mtu kama huyu Haji Sunday Manara. Tuzungumze moja ya swala ambalo waweza kuzungumza lingine, amezungumza Haji Manara kusema kwamba hajawahi kuumia kama ambavyo aliweza kuumia siku hapo jana. Kivipi?
Unajua yeye kitu ambacho alikisema kwamba klabu ndo ilienda kuzungumza, unajua yani klabu, alafu mwisho wa siku klabu ikajitoa katika lile jambo, umeona? Na hata ile taarifa ambayo imetolewa jana, yeye mwenyewe anasema hakuwa miongoni mwa wahusika walioiandika, japo imetoka kwenye idara yake. Kwa hiyo unaona kwamba kuna baadhi ya viongozi waliamua ama waliona kuna nafasi ya kumtupia yeye huo mzigo, na ndo naweza nikarejea katika hoja ile ile kwamba tayari kuna ukubwa ndani ya Simba, Manara yuko nao. Na ndio maana hata viongozi wameona bwana, mzigo ni mkubwa, sisi kama klabu tujitue. Klabu imejitua, maana yake aliyosema alikuwa ni nani? Ni Haji Manara. Kwa hiyo mwisho wa siku mzigo wote umekuja kwake. Sifikiri kama Haji Manara angekuwa ni moja ya viongozi wa kawaida kwenye, yani angekuwa na daraja la kawaida kwenye klabu, kama tukio lingekuwa kubwa kiasi hicho. Ukubwa wa tukio huwa unatokea, unakuwa, yani unapazwa kulingana na wewe ukubwa wako ulivyo. Yani Ukifunga goli, akifunga goli Chama na hapo hapa sijui hapa hapo wanapocheza cheza mpira kwenye kiwanja huko wakicheza Ipagala sijui wapi, akifunga goli mtoto amefunga magoli. Lakini ukubwa wa goli ambao amefunga Chama, labda akafunga kwenye Champions League, tuchukulie labda kama ile Lankana, sikafunga goli, lakini ile goli lilikuwa ni kubwa. Ukitaja historia ya magoli yani kwa mwaka jana, mpicha ya kwanza mtu ambaye ametazama mpira atakwambia lile goli, bwana goli alifunga Chama lile lilikuwa kutokana na nini? Na ukubwa. Lakini alocheza Ipagala naye kafunga goli. Lakini kulingana na mazingira ambayo kafungia hakuna ukubwa huo. Na ndicho kitu ambacho kimetokea kwa Manara, na amesema kimemuumiza, lakini mwisho wa siku amesamehe kwa sababu amepitia vitu vigumu vingi, na mwisho wa siku maisha ya kawaida yanatakiwa kuendelea.
Sasa kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Haji Sunday Manara kati yake na Simba, na nimeweza kusikiliza Mwina Kaduguda ameweza kusema kwamba hakusema yeye, bali ni Haji Sunday Manara ndo alisema kwenye ule mkutano na waandishi wa habari, na akaweza kusema kuwa itakiwa Haji Manara ajitokeze na aombe radhi, kuonyesha kwamba vitu hivi kumbe havikuwa mipango ambayo imetokana na Simba, bali ni utashi wa Haji Manara kuweza kujitokeza kuzungumza.
Nilisema jana kwamba sifikirii hilo. Yaani sifikirii hata yeye mwenyewe naye leo kwa bahati nzuri amesema hivyo hivyo kwamba yani atoke kwake aende kwenye press akazungumze vitu kutoka kichwani kwake. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unajua hata mimi mwenyewe jana ulivyoniuliza nikasema kwamba yani ni mpango, yani uwezekani unaenda kuwasilisha hoja za taasisi alafu ukaeke na za kwako binafsi. Wewe ni nani kwenye ile taasisi? Wewe si mwajiriwa tu. Maana yake una uwezo wa kutoka akaja mtu mwingine. Ile ilikuwa ni mikakati, yani wanatafuta tu chumba cha kujisafisha na mtu ambaye wameona anafaa katika hilo swala ni Manara, basi wameamua kumtoa kafara, tunaweza kusema hivyo, mbuzi wa kafara.
Kujisafisha.
Lakini mwisho wa siku kwamba yeye mwenyewe amesamehe kila kitu, na mwisho wa siku watu waeke malengo katika mchezo wa kesho.
Naomba tutakuja kuzungumza kuhusiana kwa uchanya zaidi kuhusiana na hizi kauli ambazo zimeweza kutolewa na Haji Manara. Kuna kitu ambacho huenda nikawa nakihisi na tutakuja kuzungumzia kabla ya kuweza kumalizia kuhusiana na hoja hii ambayo tunakwenda kuizungumzia. Hoja ambayo ameweza kuizungumza nyingine, ameweza kuzungumza anatamani Emmanuel Okwi arudi Simba, lakini kwa sasa aache zibaki kwa tetesi tu.
Yeah. Zilikuwa tetesi, tulizungumza juzi hapa nafikiri, wakasema naweza nikarejea maneno yangu ya leo kwamba swala la yeye kuja ama kutokuja ni la mipango ya viongozi na mwalimu, kwa maana benchi la ufundi. Lakini akija si mtu ambaye amewahi kuwa na wakati mbaya Simba. Mara zote akiwa anakuja Simba ni mchezaji ambaye anaonyesha kiwango kikubwa, sio cha kawaida. Kiwango ni kikubwa, na hata mara ya mwisho timu ambayo ilienda kushiriki, ilicheza hatua ya makundi, ni mmoja wa watu ambao walichangia kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza kurejea magoli yake mawili dhidi ya JS Saoura. Kuonyesha kwa nafikiri yeye ndo alikuwa mtu aliyofunga magoli mengi katika ile hatua ya makundi, lakini vile vile goli lake moja la robo finali dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo ni mtu ambaye alitoka katika yale mashindano akiwa amefunga magoli mengi kwa klabu. Kwa akirejea, kitu cha msingi uwezo uakisi kile ambacho watu wanakitarajia ndani ya uwanja, aende akaitengeneze imani, maana itakuwa ni nafikiri itakuwa ni mara ya 4 viongozi wa Simba wanamwamini kurudi. Kwa hiyo akawape kile ambacho wao wanakitarajia kama watamsajili. Kama watamsajili basi zinaweza zikabaki kuwa tetesi kama alivyosema Haji Manara.
Sawa, sasa tuzungumze kwa ujumla kuhusiana na hizi kauli za Haji Sunday Manara. Pengine kwa ufupi tu, Haji Manara kwanza naweza nikasema kuwa huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake na Simba, kwamba kuna mengine huenda yakaja kutokea kwa siku za karibuni. Lakini pili, kusema ukweli, yeye kama msemaji kuzungumza ukweli na kukiri kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye kama msemaji wakati mwingine anazungumza ili kuweza kuaminisha mashabiki, lakini ndani yake sio kweli. Hiki kinaweza kikampunguzia kitu kwamba Haji Manara kwa siku zijazo atakuwa akizungumza vitu na watu kuonekana anazungumza kitu ambacho ni cha kawaida, kwa sababu ameshakiri kwamba kuna baadhi ya vitu huwa anazungumza kwa utashi tu, lakini ndani yake sio kweli. Na pili, Haji Manara na Simba huenda kwa siku za karibuni tukaona kila mmoja anakaa upande wake, kwa sababu tayari kuna migongano ambayo inaonekana kati ya Simba na Haji Manara. Kwa maana yeye Haji Manara inaonekana hapewi nafasi kama msemaji wa klabu, kwa sababu inatakiwa yeye ndo atumike kuwasilisha, au pengine wanakubaliana, kuna makubaliano ambayo yanaendelea, lakini mara hii kutokana na hususan na swala lililotokea juzi, tayari Simba wakaweza kumkana ili wao kuweza kujisafisha na Haji Manara kuonekana mbaya. Hatuoni kwamba ni kitu ambacho kinaweza katokea Haji Manara sasa hivi tukamkosa ndani ya Simba, na ukilinganisha zaidi miezi kadhaa ambayo imepita ama miaka kadhaa, Haji Manara amekuwa akihusishwa zaidi kuweza kuondoka katika klabu ya Simba.
Yeah, hizo unajua kuna siasa zipo hata kwenye maeneo ya kazi, kwa maana ya ile hii 1 2 3 sijui bosi hivi, ni vitu ambavyo vipo kwenye mazingira ya kazi ya sehemu yoyote ile. Kwa hiyo ndani ya Simba napo hivyo vitu vipo, kwa sababu ni mjumuisho, unakusanya watu wengi na watu ambao wana tabia tofauti tofauti. Wapo watu ambao kweli wanatamani Kuwa sehemu ya Simba na kuitengeneza Simba, lakini Manara ana mwaka wa 6. Manara huyu ndio Manara ambaye alipita na Simba katika kipindi kigumu akiwa kama msemaji. Unaweza kukumbuka kipindi ambacho Yanga
Misimu mitatu mfululizo Yanga akichukua, lakini ukiachana na ule misimu mitatu, kuna msimu mmoja Azam alichukua, Simba hajachukua. Msimu mwingine tena Yanga akachukua, Simba hajachukua, kwa maana miaka 5.
Ya, lakini yeye akiwa kwenye tasnia ya usemaji ni miaka 6. Yeye yuko nyuma alikuwa ni miongoni mwa wanachama. Utarejea namna ambavyo alikuwa anapambana hivyo taratibu taratibu, lakini sasa hivi timu imeanza kufanya vizuri, mazingira yamekuwa mazuri kwa upande wa klabu na yeye mwenyewe. Kwa hiyo wapo watu ambao wanaona wana nafasi, lakini kwa upande wa kwamba kauli ambazo anazitoa kwa akili ya kawaida, mtu anakwambia kwa Mkapa hata akija FC Barcelona atoki. Wewe ukifikiria kwa akili ya kawaida unakubaliana na hicho kitu?
Sio rahisi.
Sio rahisi. Maana yake sasa ndo tunakuja kwenye dhana ya ushabiki ambao tumeifafanua muda mfupi uliopita, kwa maana wale ambao wanaamini kwenye ushabiki wataishi ile kauli. Wale ambao hawaamini kwenye ushabiki wataitoka kwenye ile kauli, lakini wataangalia ubora wa klabu kwa wakati huo. Kama klabu inafanya vizuri wataenda. Yule shabiki kama klabu inafanya vizuri kwa wakati huo na ameambiwa vile, ataenda. Lakini matokeo yale, na ndio maana ukifuatilia mtiririko wa mashabiki wa Simba kuhudhuria uwanjani ni wa kupanda na kushuka. Inapotokea aje akisema kitu fulani alafu kikawa kweli, morali inaongezeka. Itakapotokea ikawa sio kweli, morali inashuka. Lakini wale mashabiki wenyewe kabisa, wale ambao yani wao hata uwaambie sijui kitu gani, wao wanaamini yani nyeupe, ukiwaambia hii ni nyeupe, lakini wewe ukasema hii ni nyeusi, wao kweli nyeusi. Hii ni nyekundu, lakini ukiwaambia ni kijani, hii ni kijani. Kutokana na nini? Dhana ya ushabiki. Na ndio maana nikakwambia hivi, unaweza hata ukaingia mtaani, tunaweza tukafanya hivyo Uhondo michezoni, tukawaulize mashabiki wa timu mbalimbali, waulize wa Simba, wa Yanga, hata timu za Ulaya, wa Azam, wa Mtibwa, wa wapi, hii timu umeipendea nini? Hawezi kukuambia moja kwa moja, kwa sababu ni kitu ambacho hakina dhana ya msingi. Yaani ametokea tu anaipenda na hivyo, na ndio maana wanaendeshwa kwa hisia. Ndio maana shabiki anaweza akachukua jiwe akampiga mtu, anaweza akazomea, anaweza akatukana, anaweza akafanya chochote, kwa sababu hisia ndio ambazo zinamuongoza yeye. Mashabiki hao hao wa Yanga mara kadhaa umeona wakiwapiga wa Simba, siku nyingine wakutana na hisia zao, wa Simba wao washapiga mpaka viongozi wao. Kwa ni hisia ndio ambazo zinawaongoza. Kwa hiyo akiwa anazungumza vile, ni swala tu la mtu ambaye ana weledi katika soka. Unajua hapa anazungumza na mashabiki, azungumza na wapenzi wa soka. Akizungumza kisoka kama leo namna ambavyo tumemsikiliza katika hoja yake ya msingi juu ya Simba kuhusiana na ubingwa wa Champions League, unaona ni mtu ambaye kweli ana kitu cha msingi anakizungumza. Kwa hiyo ni swala tu la kujua daraja ambalo anakuwa nalo kwa muda huu. Hapa anazungumza kama shabiki, hapa anazungumza kama mwanachama, hapa anazungumza kama mtu wa soka, hapa anazungumza kama afisa habari. Kwa hiyo ni swala la kujua nukta ambayo yeye anakuwa nayo kwa muda huo. Kwa hiyo ni swala la mpokeaji sasa wa hiyo taarifa kuingamua na kujua mazingira ya taarifa imekuwaje.
Hivi kwa mfano wakija kuondoka Haji Manara pale Simba, Simba itayumba?
Simba kuyumba sifikirii, kwa sababu alikuwepo, unajua misimu mitatu mfululizo ambayo Yanga wanachukua ubingwa, Si alikuwepo, lakini Simba ilikuwa iko wapi? Kwa maana yeye ana nafasi yake, unajua kama msemaji hatuwezi kwa nchi kwenye soka miaka 10 ukizungumzia kutoka 2010 mpaka na 20, Haji Sunday Manara anabaki kuwa ni mmoja ya watu ambao wamechagiza kwa kiasi kikubwa sana kunyanyua morali ya soka la nchi hii kwa klabu na hata kwa timu ya taifa, kwa maana klabu yake ya Simba. Lakini akiondoka, kama Simba itaendelea kufanya vizuri, Simba atakuwa amepoteza nini? Maana yake huenda atakuja mtu mwingine ambaye kitu cha msingi ni kwanza timu ifanye vizuri. Hata huyu Manara mwenye nguvu sasa hivi ambaye tunamjadili kwa sasa hivi, hiyo miaka mitatu ambayo Simba walikuwa hawajachukua ubingwa alikuwa azungumzi sana, lakini amekuja kuzungumza zaidi hii misimu ambayo Simba inafanya vizuri, kwa sababu na yeye anacho kwamba tunaenda kuchukua kombe msimu huu. Na ndio kitu ambacho kinakuja kinatokea. Tofauti kubwa itakuja hata akibaki, lakini Simba akianza kufanya vibaya, watu ile imani waliompa watakuwa, sababu akizungumza tunaenda kuchukua kombe, timu haichukui kombe. Tunaenda kushinda, timu haishindi. Watu ile imani si wanaipoteza. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo kutoka kwake au kubaki kwake hakutoiathiri Simba. Lakini kama Simba watafanya vibaya, basi yeye ataathirika, na kama akitoka Simba itaendelea kufanya vizuri, kutakuwa hakuna athari yoyote kwa Simba. Yaani kitu cha msingi ni Simba iendelee kufanya vizuri basi.
Na bila shaka tumemaliza kuhusiana na hicho ambacho tumeweza kumzungumzia Haji Manara ambaye hapo jana pia aliweza kusema Bugatti ni mmoja tu hapa Tanzania, na akisema Bugatti wote watasikiliza, kwa maana yeye akizungumza kwamba mashabiki wa Simba njooni mtazame mechi wataenda, lakini akizungumza mwingine huwezi kuona mashabiki wanajaza uwanja pale katika dimba la Mkapa. Sawa, kesho ndo mtanange Simba dhidi ya Plateau United katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tusubiri majira ya saa 11 jioni tuweze kushuhudia ni yapi ambayo yatakuwa yamejiri zaidi. Tumeweza kumaliza hivi kuhusiana na Haji Sunday Manara. Ulikuwa nami top scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, sambamba na Wari Hasani mzee wa Dimbani. Tukutane tena wakati mwingine kuweza kupashana yale zaidi ambayo ni moto moto katika upande mzima wa kimichezo.